Tukiwa tunaelekea kwenye mashindano ya Ramadhan Cup ambayo kimsingi niliombwa kwamba tumuenzi ndugu yetu Ali Nato ambaye ni marehemu kwa sasa hivi, lakini kwa muda mrefu alikuwa anadhamini mashindano haya ya Ramadhan Cup. Na mimi kama mwenyekiti mstaafu wa vijana wilaya Hai nikashindwa kukataa wito huu, lakini nikabidi nishirikishe wadau mbalimbali. Mmojawapo wa wadau ambao nilishirikisha ni Mheshimiwa mbunge Saashisha Mafuwe Elinikyo, lakini nilimshirikisha kakaangu Shaban Amiri Mwanga ambaye alidhamini haya mashindano kwa 66%. 4% alishiriki Mheshimiwa mbunge Elinikyo Saashisha Mafuwe. Kwa hiyo leo hii tupo kwenye fainali ambaye mgeni wetu rasmi atakuwa ni Mheshimiwa DC na mgeni wetu wa pili atakuwa Mheshimiwa Shaban Mwanga, kwa maana kwamba itifaki imemzuia airport wakati yeye anashuka na waziri anashuka. Kwa kimsingi inabidi waziri atangulie, yeye ndo ashuke. Na kama tulivyojua tumembebesha vitu vingi na vile vitu vinatakiwa vifanyiwe searching. Kwa hiyo sasa hivi yupo kwenye searching, nimewasiliana naye, anasachiwa kuhusu kombe na vitu alivyovibeba. Kwa hiyo kipindi cha kwanza tunaanza kwa timu zote kuvaa jezi za mbunge wetu mpendwa wa jimbo la Hai Saashisha Elinikyo Mafuwe. Cha kwanza tutavaa hizo. Kipindi cha pili tutageuza, tutavaa jezi za mdhamini wetu mkuu, si ndio eh? Na kila timu ikivaa hiyo jezi ni ya kwake. Pigeni makofi basi. Hiyo jezi ikivaa ni ya kwake. Chama cha mpira, naomba hizo jezi basi.
Okay, naam, ni maelekezo ambayo.
Na naomba tufanye mpira wa starehe, tusikamiane, tusiumizane. Najua kwamba tumekutana timu ambazo tunaweza tukakamiana, lakini naomba tusikamiane. Na wote tunajenga nyumba moja. Naomba Uzunguni mcheze mpira wa ustaarabu. Naomba Msamadi ambaye mnatoka kwenye kata ya Masama Kusini mcheze mpira wa mstaarabu. Mimi nipo tayari kwa hizi mechi kuanza. Jezi ziko wapi she? Au tuanze mpira? Wamefuata jezi?